Wangu na kipengele.
Eh, mzee wa vipengele. Ila hela hamna, hela sikupi.
Si yule bi mkubwa yule pale nilipopanga pale.
Eh.
Ah, bi mkubwa anazingua yule mwana.
Nini tena?
Kwenye issue ya usafi.
Yale yale.
Yaani mwanangu ete mimi niende nikapiga deki chooni.
Anasema sasa unapiga tu lakini hapo naye kweli hapo kafeli. Sasa kama mtu tu kufanya tu usafi kwenye geto lako umeshindwa.
Ah.
Uchafu yale makopo yote ya maji yako pale nini uchafu wa aina zote. Leo chooni uvunguni mwa kitanda.
Uvunguni.
Leo chooni ukadeki utaweza? Mambo gani haya?
Habarini.
Salama.
Salama mambo.
Safi kwema.
Kwema za wewe.
Uko poa?
Safi.
Hizo shingo huko wewe.
Vipi?
Takufa.
Wewe.
Hiyo mali ya mua.
Eh?
Kuna mua mmoja huyo.
Muha?
Ni hatari. Jamaa anapigika. Ah. Yaani mzigo wote lazima huyu jamaa ndo anaukagua ule mzigo sister.
Ila mwanangu chombo. Chombo hicho chombo.
Umekielewa? Yaani msione kichaka.
Yeah.
Anakaa hapo kati fulani hapo. Ana mdogo wake mmoja hivi anakaa naye.
Anaishi na mdogo wake.
Ah, kadogo kake kachali chali fulani hivi kakike.
Kwa hiyo tofauti na Muha hamna mwingine. Unajua tena hapa mjini hawa dada zetu hawa.
Sasa mimi za ndani sizijui zingine.
Sasa sikia, fanya kitu kimoja. Inaonekana huyo dada unamjua. Inavyoonekana onekana tu unamjua mara Muha mara nani. Au mengine msitaki kujua. Hebu fanya hapo uconnect kama mbona hatu disconnect ila unafanya kuconnect. Sawa?
Oya, huyu sister wa moto ni kama nilivyokuambia. Na usije ukafikiria kwamba huyo mua hadi tunamuonea huruma muda fulani. Anapigika. Hela mbele kwanza.
Sawa.
Yaani yeye utu anaga.
Hela tu.
Anaangalia. Yaani ukionyesha tu pochi ni wewe tu.
Sawa.
Ninavyokuambia mua. Yaani kuna muda hadi unaweza ukakaa unamuonea huruma. Kwamba hivi huyu kaka vipi? Kama amelogwa yani. Yule dada bila shaka ana dawa.
Unaona? Wewe ushasema yule nani? Yule Muha. Sawa, afu mimi Msukuma, yani Ngosha. Kutoka wapi? Mwanza, Isambweni, nisiyekuwa na nini? Nisiyekuwa na matunzo. Unaelewa mwanangu? Sasa kwa jasho. Kwa hiyo ukiona anaacha kidogo, anapeleka kidogo, anafanya hivi masuala huko ndio kula kwa jasho. Mtoto mzuri kama yule pesa lazima mhudumie au vipi?
Sawa, haina shida taarifa.
Basi tuachane na hayo sasa. Sasa hapa yule mzee lakini ushaongea naye.
Mwanangu mimi na mpango wa kuhama pale kwanza.
Ila ushaongea naye sasa.
Ah, yaani mwanangu nimeongea naye lakini mimi habari ya kwamba kila siku niwe na deki chooni, ah hapana, hiyo kazi mimi siwezi kufanya. Yaani afadhali ningekuwa choo cha nani private. Yaani watu wote wanatumia hicho choo. Choo cha public mwanangu mimi nikadeki.
Wewe na wewe mama yako mwenye nyumba mtajuana.
Ah, visichana vyenyewe vya siku hizi vina UTI kibao, alafu mimi nikadeki. Ah wewe.
Una deki tu sasa kama umeamua ndio hivyo ni mondani basi.
Poa poa. Unapenda eh?
Odi. Odi. Jessica.
Hey! Wewe tena. Nilijua tu hiyo sauti yako hiyo. Na hii huyu nani huyu?
Unajua hata ndo mida yetu hii.
Karibu. Yaani wewe.
Kimoja tu.
Yaani kama vile umenipimani wewe, hadi la. Kanatosha. Hapa nikipaka na virangi vyangu sasa nipe 2000 eh. Nitabandika biskuti.
Kwa hiyo hela unachukua eh?
Hela. Hela si kwani hela nitakupa nani? Nitakupa ya kwani ile ya nyuma ile vipi?
Bado 12,000 huko. Kwa hiyo hiyo si unachukua unalipia.
Yaani unadhani na hela. Kesho ukija nitakupa ya kesho kwanza, ya jana, ya juzi. Zote nitakupa, wewe usijali.
Sasa hiyo
Sasa umeona na wewe. Nchi. Haya bana.
Haya.
Haya, mimi ndo napika hapa.
Haya. Yes.
Karibu soka ugali.
Haya.
Haya bwana, mimi nani?
Mimi siuzi.
Sasa uzi vipi wakati umemshika mkononi?
Eh, ndio nimeshika mkononi lakini si sasa kwani lazima ukishika kitu mkononi mpaka uuze?
Ndiyo, sababu gani? Wewe ni mua, tunakujua siku zote unashika viatu mkononi, vingine maana unauza ama unakopesha. Sasa hivyo ni hivyo viuzi.
Ah, basi ni hivi siuzi.
Basi niuzie.
Shakwambia siuzi. Yaani niache kumpelekea mtoto mzuri viatu, sasa nije nikupe wewe.
Lakini sinakupatia pesa.
Pesa. Sawa.
Asa mbona unaondoka? Basi nakupa basi hata pesa.
Ah, sawa. Yaani niache kumpelekea mtoto mzuri viatu afu nikupe wewe.
Unipi? Yaani unaniuzia, so unanipa.
Shakwambia siuzi, nenda dukani kachukue. Kwani lazima muhamimi? Waha wapo wengi hapa hapa mtaani, waha wengi wanapita pita. Wape hivi viatu nampelekea mtoto mzuri. Uelewi?
Ngosha.
Vipi hapo?
Vipi kaka, umeshakuwa mua siku hizi?
Sasa ile kwambia biashara nani?
Kumbe nini tena? Mbona unanichanganya?
Hujui. Eti sasa hivi tena hujui.
Ah. Kwa mwanangu mishe zote ulizokuwa unafanya zile ukaona hazikulipi. Kuona si ndio inalipa zaidi hapo.
Mishe zile zinalipa ila sio biashara kama unavyojua. Unakumbuka tulizungumza nini?
Kuhusu
Ah, yule mtoto. Yule mtoto yule. Mtoto wa kizarau.
Kaka, mimi sikumaanisha kwamba uwe mua ili kumpata yule.
Ila ulichomaanisha nini?
Uwe na maokoto, yani hela.
Sasa maokoto si ndio kama hivi nimepata hela kidogo nimenunua vitu hivi. Si hela hizo tayari?
Jamani, mdada watu si atajeza mahenga na mahenga ya nani, ya nguo, sijui viatu.
Au ya kwake.
Mtakufa vibaya nyie.
Au ya kwake. Sawa. Kuna kingine?
Ila sasa unajua nini mwanangu? Hii kiatu mimi nimekielewa hiki.
Ndio. Kizuri hicho, si unajua? Sasa sawa, nenda nikakute kule mtaa wa 10. Umbea tu. Nenda bwana. Wewe umbea tu ulai.
Ngosha we.